Bismillahirrahmani Rahimi, ninaandika upweke Mola Manani, chini yako naanguka, fadhili uwingi gani kwako nimenemeka, jismani na rohoni kimeujiza hakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaendelea na kambi yetu. Mbele yangu ninaye mwanafunzi, naomba ajitambulishe.
Kwa majina anaitwa Abdulrahman kutokea tawi la Talimu.
Je, jihadi ni vita?
Hapana.
Jihadi ni nini?
Jihadi ni kujitahidi kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu na kusimamisha hukumu zake duniani kama alivyoamrisha.
Je, mtu akisema kuwa jihadi ni kupigana na wasioamini kwa upanga ili kuwasilimisha au kuwatisha au kuwaangamiza wasipokubali dini ya Kiislamu, ni kweli?
Anayefahamu kuwa maana ya jihadi ni kupigana kwa upanga na makafiri kwa kuwasilimisha watu katika dini, basi huyo atakuwa hafahamu hakika ya jihadi, bali atakuwa anasema kinyume na sheria ya dini tukufu ya Kiislamu.
Je, Waislamu wamepewa amri na Qur'ani kueneza na kutangaza Uislamu kwa upanga?
La, hawajaamrishwa na Qur'ani kutangaza Uislamu kwa upanga, wala hawajaamrishwa kupigana na wasio Waislamu ili kuwasilimisha katika dini.
Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kusambaza Uislamu kwa upanga?
Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam hajaamrisha hivyo.
Je, Uislamu umesambaa duniani kwa nguvu gani?
Uislamu umesambaa kwa mafundisho yake mema na kwa nguvu za dalili na kwa ishara zinazoonyeshwa na Mwenyezi Mungu mpaka sasa.
Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana na makafiri lini?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kupigana na makafiri baada ya kupita miaka 13 toka kudai kwake ni nabii,
Kwa nini mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana na makafiri?
kwa sababu makafiri waliwaondoa Waislamu katika nyumba zao na kuwashambulia kwa silaha na wengine kuwaua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya subira na kuwasubirisha wafuasi wake hata wakawa katika dhiki kubwa na misiba na wasiwasi, wakakatazwa kula na kunywa. Waislamu walihamia katika mji wa Madina ambapo kulikuwa kuna utawala mwingine wakati huo, lakini makafiri walitaka kuwafuata na kuwaua huko walipokuwepo. Wakati huo Waislamu walikuwa wamepewa idhini na Mwenyezi Mungu kupambana ili kujilinda na makafiri na kuzilinda mali zao na jamaa zao.
Toa dalili zinazoonyesha kuwa Uislamu haukusambazwa kwa silaha na vita.
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, la ikraha fi din, yani hakuna kulazimishana katika dini. Vile vile anasema kwamba iteni watu katika njia ya Mungu kwa maneno mazuri, kwa hekima na maneno mazuri na mawaidha mema. Lau kama Uislamu ungesambaa kwa upanga, basi ungeenea sana wakati ule wa vita, lakini kwa anayefahamu Uislamu haukusambaa wakati wa vita, bali ulienea wakati wa amani, watu walipofahamu mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Na mwenye kukubali dini kwa karaha au nguvu na shuruti hawezi kufuata sawasawa wala hawezi kujitolea mali zake katika dini. Lakini kila mtu anajua kwamba wafuasi wa dini tukufu ya Kiislamu siku zile walikuwa wanajitolea mali zao, nafsi zao na kuacha makazi yao na jamaa zao, huku wakipata dhiki na misiba, lakini hawakuiacha dini yao. Hivi inadhihirisha waziwazi kuwa hawakuingia katika dini kwa karaha wala kwa kupigana. Vilevile sisi tunaona Uislamu katika nchi za Ulaya, China, Afrika na Amerika. Je, watu wa nchi hizo zote waliingia katika Uislamu kwa kulazimishwa? Na nani aliyeenda katika nchi hizo na kupigana vita? Hakuna. Ila mtu anajua kwamba Uislamu, watu wa nchi hizo zote waliingia katika Uislamu bila karaha wala kupigana vita. Vile vile watu wa bara Arabu na wengine wote waliingia katika dini tukufu ya Kiislamu kwa hiari yao.